Natoa katazo kwa maeneo yote nchi nzima ambayo yameiva kimji, ambayo yanaangukia kwenye ardhi ya jumla, kwa maana ya maeneo ya manispaa, maeneo ya majiji, maeneo ya miji. Kuanzia leo tarehe 22 Disemba ni marufuku kwa mtu yoyote kuuza au kununua eneo ambalo halijapangwa na kupimwa. Kwa kuwa wananchi wana umiliki wa asili wa maeneo, ni kazi ya wataalamu wa ardhi nchi nzima kwenda kutekeleza agizo langu la kupanga na kupima. Na kwa kuwa rasilimali zetu watu ni chache, kuendelea kutumia makampuni ya upangaji na upimaji maadilifu. Na hapa tunazo takwimu na katibu mkuu atazitoa baadaye za makampuni ambayo yamefanya vibaya kwenye mazoezi mbalimbali na hatua zilizochukuliwa. Na nilimwelekeza katibu mkuu atoe orodha ya makampuni ambayo yamefanya vizuri ya upangaji na upimaji, kwa maana hiyo ndio approved vetted companies ama wataalamu wa upangaji na upimaji, ili sasa nchi nzima maafisa ardhi wetu wa wilaya na makamishna wasaidizi wajue haya ukiyatumia wananchi watakuwa salama. Kwa muktadha huo huo, juzi nilikuwa kwenye kliniki ya ardhi pale Chanika, alikuja mwananchi mmoja akasema yeye amenunua eneo shilingi milioni 27. Mwenyekiti wa mtaa akachukua shilingi milioni 2 na laki 7. Dalali akachukua shilingi milioni 3. Jumla amelipa shilingi milioni 32 na laki 7. Na hili ndio ombwe ambalo limetengenezwa na wataalamu wetu kuwa reactive na kushinda kuwa proactive kwenye kazi za ardhi, kwamba limetokea kundi la watu ambao wanachukua hela kwa wananchi na wanawapa huduma ambao walitakiwa kupata kwenye serikali. Kwa kwenye katazo hilo hilo la uuzaji wa ardhi ambazo hazijapimwa linaenda sambamba na kuwaondosha wenyeviti wote wa serikali za mitaa kwenye mauzo ya ardhi na kwenye masuala ya kuchukua asilimia 10 za wananchi. Kazi ya mauzo yote ya ardhi kwenye wilaya zote zilizoiva kimji zitafanyika kwa kusimamiwa na mkuu wa idara ya ardhi na mipango miji ya wilaya husika. Sasa jinsi atakavyojipanga kuhakikisha anasimamia zoezi hilo, hilo ni jukumu lake yeye mwenyewe. Na naomba niseme kwenye ardhi za vijiji, na baadaye tutafanya marekebisho ya sheria. Ardhi za vijiji kupitia sheria namba 5 ya ardhi ya mwaka 1999 zimewekwa chini ya kijiji. Ardhi za vijiji hazijawekwa chini ya mwenyekiti wa kijiji. Niwatake Watanzania wote waepuke kununua ardhi kwa mwenyekiti wa kijiji. Hana mamlaka hayo kisheria. Wako wananchi wengi wananitafuta sana na mgogoro wangu wa ardhi, nilinunua kwa mwenyekiti wa kijiji, namwambia weka nukta hapo hapo. Mwenyekiti wa kijiji hana mamlaka ya kuuza ardhi yoyote kwenye kijiji. Ardhi ya kijiji iko mikononi mwa wanakijiji wao wenyewe. Kwa kazi ya mwananchi anayetaka ardhi kijijini ni kuomba, na kwa kuwa mwenyekiti wa kijiji ndio kiongozi na mtendaji wa kijiji, watapokea maombi, lakini jukumu lako wewe mwananchi kuhakikisha halmashauri ya kijiji imeitwa, imejadili maombi yako, kuhakikisha mkutano mkuu wa kijiji umeitwa, umejadili maombi yako, na taratibu za kisheria zikifuatwa, huwa ardhi ya kijiji haiuzwi. Huwa wanakijiji wanasema, ili tukukaribishe kuwa mwanakijiji mwenzetu, sisi tunaomba utujengee darasa moja, tunaomba utusaidie huduma mbalimbali za jamii, na wewe utatoa huo mchango wako kwa utaratibu ambao unaamini kijiji kizima kimepata. Kwa maana kama ni darasa, jenga darasa watu wote waone. Na nimewaelekeza wananchi, ndio nasema hizi ni mbinu za zimamoto. Ukihudhuria mkutano wa kijiji na wote tuna simu janja, hebu chukua na video ya huo mkutano wa kijiji, ili siku ukija kwenye malalamiko yako kwamba umedhulumiwa ardhi yako na kijiji, angalau uwe na ushahidi kwamba mkutano wa kijiji uliitwa na mimi nilihudhuria.